Yeye bwana ana mkasa wa kupewa pete ya maajabu, na pete hiyo alipewa na mwanamke kutoka mkoa fulani.
Nilivyoivaa ile pete ndio mabalasa ndio yakaanza hapo. Nimeivaa ile pete nimelala. Nikajiona tatata nimetoka. Nimeenda sehemu ni kama shule ya watoto. Kwenda pale kuna chumba kimoja cha umeme. Iko ni chumba cha umeme watu hawaingii. Nikakuta naambiwa ingia chumba cha umeme, nikaingia kile chumba cha umeme. Kuingia chumba cha umeme nakuta kuna chumba cha umeme kile kuna ngazi zinashuka chini. Sasa mimi nikashuka kuna zile ngazi. Wakati nashuka kuna zile ngazi nikakuta kuna sehemu kama kumepigwa kama nondo si nondo, nyavu si nyavu. Lakini aliyesimama pale ni nyoka. Ananiambia karibu Frank Mchomvu.
Yaani yule nyoka alikuwa anataja jina lako.
Karibu Frank Mchomvu. Nikapita. Lakini mimi nikajiona sijaogopa wala nini, nikapita mpaka kule, nikaenda mpaka kule chini. Na kuna meza ziko pale na kuna watu wana pua ndefu zimechongoka hivi, zimepinda kidogo hivi.
Hao watu uliwakuta kule chini baada ya kukaribishwa na yule nyoka sasa.
Wana pua ndefu ambazo zimekunja kona hivi kwa mbele.
Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio? Nadhani uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao leo nikaona nimtafute hapa mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Tuzungumze hapa. Yeye bwana ana mkasa wa kupewa pete ya maajabu, na pete hiyo alipewa na mwanamke kutoka mkoa fulani. Sasa leo nikaona nizungumze naye hapa. Je, maajabu ya hiyo pete ambayo alipewa na huyo mwanamke yalikuwa ni maajabu gani? Mambo mengi atazungumza Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi kwenye PTV Tanzania. E bwana Nabii Frank Mchomvu, shalom.
Shalom, shalom.
Habari ya majukumu?
Aisee, salama za kwako?
Salama kabisa. Nimekuja kwako tuzungumze kuhusu mkasa ambao ulishawahi kukumbana nao baada ya kupata ama kupewa pete ya maajabu na mwanamke ambaye ulikutana naye, na mambo mengi nadhani watu watasikia kutoka kwako. Hiyo pete ilikuwa na maajabu gani baada ya kupewa ama kuzawadiwa na huyo mwanamke kutoka mkoa fulani? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Nabii Frank Sauti ya Radi. Nabii Frank Mchomvu Sauti ya Radi. Huduma yangu inapatikana Chanika kwa Ngwale. Kwa hiyo nilipenda kusimulia huu mkasa na hii story niseme ya mambo ambayo yaliyopita nyuma, ili kwamba watu wengine wanauishi sasa hivi yamkini wanaweza kukumbana na mambo kama hayo. Mwaka 2003 au 2004.
Ni miaka zaidi ya 20 imepita.
Kwenye ule mwaka nilikuwa bado mimi sijaokoka, bado sijamjua Yesu, bado sijaokoka, nilikuwa katika maisha ya kawaida.
Bado hujaokoka.
Bado sijaokoka kipindi hicho. Sasa katika kipindi kile nilikutana na mwanamke mmoja ambaye mwanamke mimi nilikuwa namfahamu kwamba huyo anakaa sehemu fulani. Nilipokutana naye siku hiyo katika kipindi hicho, katika tunaongea ongea, nikamwambia unajua bwana, mimi nahitaji tuwe na mahusiano na wewe. Akaniambia mimi bwana, kwa upande wangu zamani, yani zamani sana mimi ndo nilikuwa nakupenda.
Huyo mwanamke anasema.
Huyo mwanamke ndo ananiambia hivyo.
Hayo maneno alizungumza baada ya wewe kumtongoza ama kumhitaji kimahusiano?
Ni baada ya kumhitaji kwamba awe, kipindi kile tunasema demu wa karibu. Demu wa karibu. Lakini jamani, kabla sijaokoka.
Maana watu wasije kanukuu vibaya.
Kanukuu vibaya, unasikia, kabla sijaokoka. Basi sasa nilikuwa namhitaji kama awe demu wangu wa karibu au mtu wangu wa karibu. Kwa sababu kipindi hicho mimi sijaoa. Akaniambia bwana, yani zamani mimi ndo nilikuwa nakupenda sana, yani
zamani. Alikuwa anakuona wapi?
Nilikuwa nakupenda sana. Nikamwambia zamani? Zamani kivipi?
Amani, niko nakuona unapita, si unapita hapa unaenda huku unarudi. Umeona? Nilikuwa nakupenda sana kisa sasa hivi upendo wangu umeisha. Sasa mimi nikavuta picha zamani. Sasa zamani hicho kipindi anachokizungumzia, mimi kipindi hicho sikuwa na wanawake sana. Kwa hiyo ndio nilikuwa nanipenda. Nikamwambia kwa sasa hivi, sasa hivi bwana, kuna kitu nilikuwa nakipenda zamani kwako, lakini sasa hivi naona akipo kishachukuliwa na watu.
Yaani upendo ule wa mwanzo kwako haupo tena, umeshachukuliwa na watu.
Sasa mimi sijamuelewa, nikajua labda anajua kwa sababu labda nilishakuwa na mwanamke mwingine au vipi, labda ndo anajua hivyo. Sasa mwisho wa siku katika kuongea ongea nikaambia kwa hiyo vipi sasa, lakini haina shida, tutaendelea kuwa karibu mimi na wewe.
Hapo umeanza sasa kumapproach.
Tutaendelea kuwa na karibu mimi na wewe, tutakuwa tu karibu, haina shida. Lakini zamani, yani ningenipataga zamani, aisee ingekuwa vizuri sana. Umeona? Basi ndio hivyo tukawa watu wa karibu. Baada ya kuwa watu wa karibu, siku zinaenda, siku hiyo akaniambia, oh, unifuate usiku.
Yaani watu wa karibu maana yake nini? Yaani mahusiano ndio yalianza ama?
Yani tumeanza kama mahusiano fulani hivi. Umeona? Baada ya muda sio mrefu akaniambia siku moja nitafute usiku. Nikamtafuta usiku. Tukakubaliana bwana, saa fulani tutakutana sehemu fulani. Tukakutana sehemu ile kupiga story tu kwanza. Kwa tunapiga story, akaja akaniambia nina zawadi hii pete hii hapa, nimekuwa kama zawadi ivae. Mimi nikasema hapana, sasa nivae nini? Akabana pete ndio hiyo bwana, akanishika kidole akavisha pete.
Yaani ngoja kwanza. Huyo mwanamke baada ya kumapproach akasema kwamba alikuwa anakupenda tangu zamani na mkaendelea mawasiliano, yani mnataka sasa mwanze mahusiano. Akasema kwamba umtafute usiku, na ukamtafuta usiku, mkakutana sehemu tulivu kabisa, mkaanza kuongea na binti akasema kwamba nina zawadi yako ya pete.
Na zawadi yako ya pete. Sasa wakati pete ya nini bwana wewe? Wewe pete ya nini? Huku na kule bwana, nakujaribisha tu kama inaingia hiyo pete. Akajaribisha akaniwekea pete bwana.
Huyo mdada sasa
Alivyoniwekea pete nikaambia kumbe inakaa bwana, kumbe inakaa. Unaona? Ile pete mimi nikaja nikaivua.
baada ya kutoka pale sasa mlipokuwa mmekutana,
Nilipoivua nikampa, na shangaa dada ananiambia bwana, hiyo pete sio ya kwangu. Hiyo pete ni ya kwako. Sio ya kwangu, ni ya kwako.
kwamba amekuzawadia,
Pete ni ya kwako, sio ya kwangu. Kivipi? Ananiambia bwana, pete ni ya kwako, sio ya kwangu mimi. Mimi nikataka kumrudishia. Akawa serious kabisa. Kakataa, akasema pete sio ya kwake, pete ni ya kwangu mimi.
amekupa zawadi baada ya wewe kumapproach ili mwanze mahusiano.
Sasa aliona nakazania pale pale, akainuka akasema nawahi, akaondoka. Mimi nikabaki na ile pete. Nilivyobaki na ile pete nikachukua nikaweka mezani. Nikaa nimelala. Sasa siku hiyo nikaanza kutembea. Sasa pete ilikuwa nzuri sana yani. Inamemeta, iko vizuri sana. Nikaivaa ile pete.
Ngoja kwanza, yani pale mlipokutana usiku, alipokuvisha pete, yeye akaondoka akasema anawahi sehemu,
Anaenda nyumbani, anawahi nyumbani kwao.
akakuacha pale pale.
Na ni binti tu. Sasa mimi siku hiyo nikasema ngoja tu nivae. Sasa mimi sikuwa napenda kuvaa vizuri nini kushine. Nikaangalia na ile pete, nikaangalia na mavazi niliyovaa, naona kama inaendana, nikavaa. Kuvaa nikazunguka mizunguko yangu usiku, nikarudi nikabadilisha nguo zangu, kaingia ndani kulala sasa usiku. Sasa kulala usiku sasa ndoto ndo zikaanza sasa.
Alivyokupa pete, kesho yake ukavaa sasa ukawa smart.
Sio kesho yake. Yaani siku zinazofuata zingine. Zile siku za kwanza sikuvaa, nikaiweka tu kwenye meza chumbani kwangu. Maana nilikuwa nakaa kwa baba na mama kipindi hicho. Unaona? Baada ya hapo ndo nikachukua hiyo pete baada ya muda fulani kama wiki hivi imepita nikaivaa. Nilivyoivaa ile pete ndo mabalasa ndo yakaanza hapo. Usiku nikilala najiona niko polini. Alafu polini natembea hakuna nyumba. Alafu polini hapo hapo nakutana na bonge ya nyoka. Afu ile nyoka inaniwahi inaniviringisha kuanzia juu ya miguu, kuanzia chini ya miguu mpaka juu kwenye shingo hapa. Napambana nao sasa, mimi nakuwa nimeshtuka, ule mkono mmoja nakuwa umetokea, nimemshika nyoka hapa kwenye shingo, lakini ni mkubwa. Umeona? Sasa yule nyoka anataka kuniviringisha nibane aniue.
Viringisha kama chatu.
Ameshaniviringisha kama chatu, anataka sasa nibane hivi, alivuta nivunje labda mbavu au vipi. Mimi namng'ata yule nyoka kwenye maeneo haya hapa. Nang'ata tap. Natoa nyama natupa nje. Nakuja kushtuka. Nainuka hivi nashtuka kwa nguvu, najikuta shuka limeniviringisha kuanzia chini ya miguu mpaka kwenye shingo. Alafu nimeshika lile shuka kule limefungwa kama fundo, alafu naling'ata, nimeshalichana. Kumbe ninavyong'ata hivi kutupa nani? Kutupa nang'ata kama nyama za nyoka natupa hivi, kumbe nilikuwa nang'ata shuka natupa huko.
Hapo huko yani upo chumbani ndani.
Nipo chumbani nimelala, alafu ni usiku. Haya, ikapoteaga hiyo issue. Ikajaga issue nyingine tena. Nikavaa tena, sijui tena siku nyingine naendelea.
Hapo hapo wakati unaota nyoka amekuviringisha, amekukunja, anataka kukubana mbavu ili ukose hewa, au sio? Ukawa unapambana na ule nyoka, unamng'ata vile vipande unavitupa kule. Lakini kumbe ile ni ndoto, lakini hakuwa nyoka ila ni shuka.
Ni shuka. Kwa hiyo nang'ata vipande natupa, nang'ata vipande natupa, kumbe nang'ata shuka na chana natupa. Unaona?
Wakati huo ulikuwa peke yako chumbani ama?
Niko peke yangu nalala. Sasa hiyo ikatoka. Ikaja ndoto nyingine. Najiona niko kwenye msitu mnene, afu nakutana na bonge ya simba. Bonge la simba. Sasa yule simba anaanza kunifukuza ili anitafune. Napambana na yule simba, nakuja kushtuka. Hakuna kitu nachopambana nacho. Ndoto za ajabu zikaanza kutokea hiyo. Sasa Tu labda ni ndoto.
ndoto za ajabu.
Nikajua tu labda ni nini? Ni ndoto. Siku hiyo sasa ndo nilipojua kwamba sio ndoto. Nimeivaa ile pete nimelala. Nikajiona tatata nimetoka. Nimeenda sehemu ni kama shule ya watoto. Niyo sehemu hapo kuna alama zimewekwa za alama kama bendera nini na nini zimewekwa. Mpaka sehemu ile nikapita. Nikwenda mbele kidogo kwenye ile kama shule ya watoto kama ukumbi mkubwa sana. Kwenda pale kuna chumba kimoja cha umeme. Iko ni chumba cha umeme watu hawaingii. Nikakuta naambiwa ingia chumba cha umeme, nikaingia kile chumba cha umeme. Kuingia chumba cha umeme nakuta kuna chumba cha umeme kile kuna ngazi zinashuka chini. Sasa mimi nikashuka kwenye zile ngazi. Wakati nashuka kwenye zile ngazi nikakuta kuna sehemu kama kumepigwa kama nondo si nondo, nyavu si nyavu. Lakini aliyesimama pale ni nyoka. Ananiambia karibu Frank Mchomvu.
Yaani yule nyoka alikuwa anataja jina lako.
Karibu Frank Mchomvu. Nikapita. Lakini mimi nikajiona sijaogopa wala nini, nikapita mpaka kule, nikaenda mpaka kule chini. Kipindi hicho hata masuala sio ya Freemason hajaanza. Masuala ya Illuminati hajaanza. Freemason, hata neno la Freemason kipindi hicho bado hajaanza kutajwa. Niliona alama nyingi ambazo zingine watu wanasema sasa ni za Freemason, lakini ni alama nyingi sana. Kwenye ile sakafu ya chini, kule chini kuko wazi, ni kama nyumba, ni kama nini, lakini kuna eneo kubwa sana kule chini.
Yani hall.
Hall kubwa sana, lakini kuna alama hizo. Na kuna meza ziko pale, na kuna watu wanapua ndefu zimechongoka hivi, zimepinda kidogo hivi.
Hao watu uliwakuta kule chini baada ya kukaribishwa na yule nyoka sasa.
Wanapua ndefu ambazo zimekunja kona hivi kwa mbele. Wale watu kwa wananikaribisha, karibu karibu, wamevaa suti nyeusi. Umeona, suti nyeusi. Kwa hiyo wamenikaribisha. Na wengine wamejifunika kama manguo fulani meusi hivi. Wamenikaribisha kule chini, karibu. Sasa nikauliza hii nini, ndio yule mmoja aliyenipokea ananiambia hii hapa ni maabara ya kufanyaje? Akasema ni maabara ya kutengeneza magonjwa, mlipuko wa magonjwa. Mlipuko wa magonjwa? Yaani kivipi? Akaniambia hii ni maabara ya kutengeneza mlipuko wa magonjwa ambapo unasimama kwenye bahari, upepo unapovumia. Kama upepo unavuma kwenda magharibi, basi unasema maneno kuhusiana na huu unga. Unaponyuiza ule unga unaenda na upepo. Kila nchi inayopata ule upepo, watu labda wanaweza kupigwa na milipuko ya majipu, milipuko ya mapunye, milipuko ya vifua visivyopona, visivyosikia dawa. Haya, tukaenda sehemu nyingine. Hii ni nini? Ni kitu fulani. Hii ni nini? Ni kitu fulani. Tumeenda mbele, yule aliyekuwa ananionyesha ananiambia Anaendelea tu kunionyesha, nikakuta kuna mtu anakuja na kaboneti ya watu kama sita hivi.
Kule kule kwenye hall.
Ehe, anakuja na watu kama sita hivi. Mbona? Lakini huyo mtu yuko kama mzungu hivi. Anakuja anamwambia yule jamaa, nasikia anasema hivi kipindi hicho, hata sisi hatujajuaga kwamba Lucifer ni nani. Anasema Lucifer, tumemleta huyu kijana. Huyu kijana bwana atatusaidia sana. Lucifer akaniangalia akasema huyu hapa ni kweli atatusaidia sana, lakini huyu ni msaliti. Yule mwingine akashangaa, msaliti vipi wakati huyu anaweza kuifanya kazi vizuri? Akasema hapana, huyu hapa ni msaliti, nyinyi hamjajua, mimi nimeshamjua huyu ni msaliti. Kwa hiyo kama ni msaliti huyu hatufai, anapaswa ili tufanye naye kazi, anapaswa kufa huku huku, tumue hapa ndo tutaweza kufanya naye kazi. Sasa mimi pale pale nilipokuwa kule sema wakiniua huku maana mimi duniani sitaenda. Nafanyaje? Nikasikia sauti naambiwa una upanga kwenye mgongo wako. Nikaingiza kunyuma kujiangalia hivi nakuta upanga umetokeza hivi. Nikachomoa ule upanga. Nikaambia unatumikaje? Sauti inaniambia. Sauti kaniambia unanyosha afu unaminya. Ukinyosha ukiminya kunatokea mlipuko. Yaani nikapata maelekezo kiroho hapo hapo. Ule upanga nikauchomoa. Nataka kutoka nje, milango yote ishafungwa kule. Nikabonyeza ule upanga. Ukapiga ile sehemu ya mlango ikafumuka, pakawa tobo wazi. Nikatoka pale, nikajiona nakimbia na paa juu kwa juu mpaka nyumbani kwetu, nikaingia ndani. Wale watu wakaishia nje. Sasa mimi nikajua, nikashtuka, nikajua ni nini. Nilivyoingia ndani kwenye kitanda tu nikashtuka. Mimi nikajua ndoto. Nikaendelea. Nikaendelea sasa. Kuna muda najikuta nikivaa hiyo hiyo, nimeendelea kuvaa. Na kuna siku nyingine napita, nakuta napita sehemu, lakini hiyo sehemu nayopita kuna nyoka. Yaani unakanyaga nyoka juu, unaona kama kuna miti kama hivi, miti ambayo imetanda mpaka juu. Ile miti iliyokuwa juu ni nyoka, na chini unakanyaga nyoka, na ukuta unaopita kama kwenye ukuta hivi, ukuta kwa ukuta, ule ukuta ni nyoka tupu. Yaani wako nyoka nyoka wengi wameunda ukuta. Na juu anga nyoka nyoka wengi wameunda anga, na chini nyoka nyoka wengi wameunda ardhi. Unaona? Nyoka nyoka wengi wameunda ardhi. Napita, wakati napita naambiwa kuna nyoka hatari, hao wengine sio hatari, kwa nyoka hatari. Najiona mkononi na bastola. Naambiwa huyo hatari na mshuti pa, kichwa kinafumuka. Huyo hatari na mshuti pa, kichwa kinafumuka. Napita natoka. Hasa hizi ndoto kwa sababu gani zimeanza kuwa hivi? Kuna kitu kikanyambia, lakini toka ulivyochukua hiyo pete umeanza kuwa na ndoto kama hizo. Nikachukua ile pete Nikachukua ile pete nikaweka kwenye chupa, nikafunga kwenye ile chupa, chupa hizi pana.
Akili inakuja sasa.
Nikafunga pete mule. Nikalala siku hiyo bila pete, sijaota siku ya kwanza. Ya pili sijaona, ya tatu sijaota, ya nne sijaota, wiki sijaota. Wiki naenda ya pili sijaota. Wiki ya tatu nikasema ngoja nivae.
Vae tena ile pete sasa.
Ngoja nivae tena ile pete. Nikaivaa bwana. Nilipoivaa ile pete, sasa hiyo ndo nikaona niko kwenye uwanja mkubwa ambao kama unavyoona bahari haina mwisho. Niko kwenye uwanja hauna mwisho ambao ni jangwa. Alafu katika huo uwanja kuna maadui wamejaa ambao hawana mwisho. Ule upanga nikiminya hivi, wanapigwa watu 10,000 wanakufa. Wanapotea. Wakipotea wanakuja watu wengine. Kwa hiyo usiku kucha mimi napambana mpaka nashtuka. Nikajua hii pete ina shida. Nikaichukua ile pete nikaenda kwa mwanamke ule.
Yaani matukio yote wakati yanaendelea haukupata akili ya kumtafuta yule mwanamke kwamba kwa nini tangu nipe hii pete naona maajabu haya na haya. Hukumtafuta mwanamke huyo?
Sikumtafuta yule mwanamke. Nikamfuata yule mwanamke. Umeona? Nilipomfuata yule mwanamke nikamwambia sikiliza. Mimi kipindi hicho nilikuwa sijaokoka. Nikamwambia wewe pete ulionipa umeitoa wapi? Hii pete mbona ina mambo ya kipumbavu? Wewe umetoa wapi hii pete? Akasema bwana, kwani ina shida gani? Nikamwambia hiyo pete ina matatizo, chukua pete yako. Akasema mimi pete sichukui. Akakunja mikono hivi kabisa. Sitaki hiyo pete, chukua chukua, mimi sitaki hiyo pete, sichukui.
Tukaanza kugombana, chukua pete, sitaki kuchukua pete. Nikamtolea mpaka vitisho.
Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana, natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.